So guys, jana mimi nilikuja nikaambia watu kwamba hapa kuna ajenda fiche ambayo inatengenezwa yenye sisi hatuelewi, na video niliweza kuifanya jana mnamo kama masaa 6 hivi ilikuwa imefanikiwa kupata watu ambao waliweza kuitizama takriban 12,600, ni 10,000, 12,000, 12,600 viewers ambao walikuwa wameweza kuitizama kwa masaa 6, masaa machache sana haya. Lakini mwisho wa siku nilipoitizama ile video baadaye usiku mida kama saa 3 saa 4 hivi, nikapata ile video watu wa YouTube wameweza kuishukisha na wakaniambia kwamba iko na sexual harassment ama sexual nudity pictures and photos, kitu kama hicho. Wakaniambia kwamba nafaa kuiedit ama kuitoa, na wakaitoa kabisa wenyewe. Nikaona isiwe kesi. Nimejaribu sana kuiappeal ili iweze kuregeshwa, lakini wamekataa. Wameniambia kwamba hairuhusiwi kuwa hapo, lakini nikasema it's okay, madam tuko na nyinyi hapa na akaunti yetu bado iko sawa, basi isiwe kesi, tutaregesha hii mada ili tuweze kuizungumzia, na si mada nyingine, japo ni ile mada ambayo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na wale Waarabu wawili ambao walikuwa wamevaa kanzu, ambao walikuwa wakionekana kwamba wakishiriki tendo la ndoa kati ya mwanamume na mwanamume. Na vile vile pia nasema sikufurahia, lakini vile vile pia nitasema nimesikia raha baada ya kwamba nilikuwa nikidhani ni AI mara ya kwanza, lakini mwisho wa siku nikatumiwa the original video kutoka Qatar na dadangu mwingine hapo ambaye aliweza kunitumia the original video. Na my friend, I'm telling you, when I saw that video I was like, what the F A F U C K, yani kwa nashangaa hivi ndio vitu vinaendelea hapa duniani. But all in all, baada ya kuangalia mara ya kwanza nilijituliza sasa mara ya pili, alafu nikaja nikaangalia mara ya pili, I was like okay, acha niangalie sasa ni kitu gani ambacho kinafanyika hapa. So baada ya kuangalia vizuri ile video, kuna vitu vingi ambavyo nilikuja nikashtukizia, ama kuna vitu vingi ambavyo nilikuja nikajijulia pale. Sitaweka ino video hapa, sija wakaniambia wakishukisha tena video yote hii, kwa hivyo hatutaiweka, lakini kama mtu unataka kweli kuiona ama unataka kujionea, Ramadhani yaingia, sitaki kugawanya dhambi na mtu yoyote, but if you really need to see it, anyway, tutaongea leo swala hili litakuwa watakuiona, but for the moment, at the moment niongelelee tu kuhusiana na ile video nzima. Mwanzo niseme ya kwamba ni jamaa wawili, nitaeleza jamaa wawili ambao wamevaa kanzu ambao wana asili za Kiarabu kulingana na muonekano wao, ambao wanaonekana wakitoka kwenye mlango wa kile chumba ambacho wanaingilia, ambao ni kama sebuleni pale. Waliingia kwa pamoja na wakafika mahali wakasimama, ambapo walionekana wakinyonyana mdomo kwa mdomo, wakinyonyana mwanamume na mwanaume, wale wale watu wawili ambao tunaongelea hapa. Na mwisho wa siku yule mmoja akamshika mwenzake sehemu za nyeti, sehemu nyeti ama sehemu za siri, na baadaye akasukuma ile kanzu juu, na baada ya kusukuma ile kanzu juu akaanza kufanya kama akamnyonya, tuseme tu, yani ya tunaongea tu ile reality, akamnyonya sehemu zake za mbele, na baada ya kwamba amnyonya sehemu zake za mbele, yule mwingine naye pia akageuza, akamgeuza na akamtoa ile kanzu zaidi, na wakaendelea na zile siasa zao. Mwisho wa siku wakafanya lile jambo kubwa zaidi ambalo halikutarajiwa kwamba wawili wanaweza wakalifanya. Na sio hapo tu peke yake, lakini kitu ambacho kilinihakikishia kwamba hawa sio bahati mbaya ama hawa sio watu wa kwamba wamefanya tu bahati mbaya, ni kwamba ile ilikuwa ni kama video inatengenezwa, so it was like a video that is being filmed ili ikuwe published mahali ama iuzwe mahali ama kwa minajili ya starehe zao wenyewe, kwa sababu walionekana vizuri wakiingia na wakaonekana vizuri, huyu amelala hivi, akaonekana vizuri huyu sehemu hii, akaonekana vizuri huyu afanya hivi, maneno ambayo akiyatoa kama yaridhika vile, kwa sababu kuna ile tunaita morning, eh? So ni vitu ambavyo tuseme vilikuwa arranged na vikapangwa, so it was like a script ambayo ilikuwa inafuatiliwa pale. That is one. What does that show us? Hiyo inatuonyesha kwamba hawa ni watu ambao walikuwa wako kazini, jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo niliona, ambao nasema haionyeshi kwamba hawa ni Waislamu kama vile ambavyo watu wengi walikuwa wakidhania kwamba Uislamu umefika pabaya ama Uislamu umepotoshwa kwa minajili ya watu wawili kwa hichi kitendo cha kipumbavu ambacho wamekifanya. Niseme tu kwamba these guys want Muslims. First of all, kitu cha kwanza niseme tu kwamba huyu jamaa mmoja mwanzo alikuwa amechora kama matattoo kwenye paja lake. Yes, najua kuna watu wengine wananiambia, "KG, wapo Waislamu ambao wako na tattoo." I agree with you, lakini utaangalia wale Waislamu ambao wako na tattoo, asilimia 99.9 ni Waislamu ambao waliingia Baada ya kwamba hawakuzaliwa kwenye dini ya Kiislamu, baadaye wakaja wakajua ukweli na wakaamua kuingia kwenye Uislamu. Lakini wale ambao wamezaliwa ndani ya Uislamu, 100% ni ngumu umpate mtu amechora tattoo. Na kwa sababu hawa ni Waarabu, definitely tulikuwa tuko na ile assurity ya kwamba wamezaliwa kwenye familia ya Kiislamu, so hatukutarajia kabisa ya kwamba tutapata mwanaume kwa umri aliyokuwa nayo huyu ya kwamba anaweza akachora tattoo kwenye paja lake pale. So hiyo inatuonyesha pia dalili ya pia kwamba hawa ni watu ambao walikuwa wako pale kwa minajili ya kufanya kazi. Na ni swali gani ambalo watu wengine wananiuliza, ni kazi gani? Mbali na kufanya kazi ya ujinga, upumbavu, ya ulesbian, ya ugayism, niseme tu kwamba kuna kazi nyingine pia ambao walikuwa wakifanya yenye watu wengi watakubaliana na mimi na wachache watakataliana na mimi. Kazi gani hii? Kazi ya kuharibu jina la Uislamu. To dirtify Islamic name. Let me say like that. Kwa nini? Tujue kwamba kabisa tuko na siku chache sana before hii video itoke, ilikuwa tuseme kama wiki tu hivi ama chini ya wiki, less than a week, ambapo tulikuwa tunatarajia Ramadhani ianze rasmi. Tunajua Ramadhani ni mwezi ambao ni mtukufu. Ramadhani ipo kama nguzo moja ya Uislamu ambapo Waislamu wanapaswa waishughulikie ama waifurahie na kuihudumia kama vile ambavyo imewekwa sheria zake za kufunga kwa siku takriban 29 ama 30. Muislamu afunge kwa minajili ya maombi na kumwabudu Mwenyezi Mungu ama kufanya ibada mbele ya Mwenyezi Mungu. So ni siku ambayo tumeziita siku takatifu, lakini sasa kwa sababu ya ule utakatifu ambao umewekewa, kuna watu wengine hapo katikati ambao hawafurahii na kutofurahia ile, wanataka kufanya juu chini ili wa dirtify ule Uislamu. That's why kuna watu wengine ukiangalia kwenye comment ya hino video utapata wamekwambia kwamba tena wanafunga vile, mwingine anakuja anakwambia tena wanaswali sala tano vile, mwingine anakuja anakwambia utajiri wote kumbe mtu yapekuliwa nyuma. Those are some of what ambao nilikuwa naziona pale kwenye comment, watu wengi sana kwa comment vitu kama hivyo, kitu ambacho hatujui kwamba Uislamu uko tofauti kabisa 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 na ile roho ya binadamu. Nimeweza kuweka ile video ambayo waliweza kuikataa watu wa YouTube, nimeweza kuelekeza kule kwa KG Chipande Facebook account. Nafikiri watu wengi kama ambao mko Facebook nadhani tena mtaiona mengi sana aliyazungumzia kuhusiana na masuala mazima ya Uislamu na Muislamu mwenyewe na ile Islamic religious, kitu gani ambacho kinasema. Na tuka vile vile pia tukashauriana kukatazana, tukasema kwamba tukiona baadhi ya wachache ambao ni Waislamu wanafanya kitendo cha ulanisi kama kile, basi hatupaswi kuchafua jina la Uislamu mzima kwa minajili ya mtu mmoja ambaye amefanya upumbavu wake, ama kwa minajili ya mtu mmoja ambaye amevaa kujifananisha na yeye kuwa Muislamu. Kwa sababu hawa mimi nitasema definitely 100% they are not Muslims, but they have just dressed so that they can like present Islamic religious ama Islamic community ili waidhalalishe kivyovyote vile. Kuna video nyingi sana ambazo hata nimeweza kutumiwa pia za wanawake ambao wanaswali wakiwa wamevaa hijab, lakini mwisho wa siku huku chini kwenye makalio yako wazi kabisa. Mtu anaswali hivi anasujudu, lakini makalio yako wazi. Mwingine anasujudu hivi, matiti yametoka hivi. So they are just there to, yani kupoteza tu ile jina la Uislamu, yaambiwe kama Waislamu wanafanya, yani kuharibu ile jina la Uislamu. This is what I've seen and this is what I've learned, na hivi ndivyo ambapo nataka kuambia watu kwamba wa ignore hino video, wa ignore hizi makanzu ambazo zimevaliwa hapa, wa ignore sijui Uarabu ambao uko hapa, waachane na hizi story na tuingie kwenye ibada yetu takatifu. Tumwombe Mwenyezi Mungu azidi kutusamehe makosa yetu yale ambayo tuliyafanya hadharani na yenye tuliyafanya kwa kisiri, kwa sababu ni wakati wetu, ni wakati wa kila mtu, ni nafasi ya kila mtu. Mwenyezi Mungu ametupea tena kwa mara nyingine, tuweze kuomba tu.